Jini ameumbwa na moto, si ndio? Minari, na huwa iye kiloombwa na moto kiadhibiwe na moto, sawa? Sasa yeye ametangamanisha mawili, na mwanadamu ameumbwa na udongo pia atatiwa motoni. Sasa moto hono hono utachoma udongo, moto hono hono utachoma moto. Wajua, kwanza taka tuelewe alonena huu moto huu utatiwa motoni ni nani? Allah. Ajua yeye namna gani ataweza kuuswarifu, sawa? Tu nataka nikupe mfano wewe. Wewe si umeumbwa nani? Ha? Mbona waogopa kusema? Udongo. Nikichukua pumba la udongo nikikupiga nalo litakuumiza? Na si umeumbwa na udongo? Udongo umiza udongo? Nije na pumba la udongo lile tofali la udongo kukubandika nalo litakuumiza? Kwa nini? Si ni udongo wewe? Wewe si udongo? Mbona uogopa kunijibu? Wewe ni udongo si udongo? Nikikubandika pumba la udongo litakuumiza likuumizi? Kwa nini likuumize? Kwa sababu Mwenyezi Mungu amekujalia, ingawa ni udongo, lakini ule udongo ameuweka namna kwamba wewe wakuumiza, ili upate kutasawar wewe mwanadamu, usinene kwamba huyu ni moto atachomwa vipi na moto. Mungu aweza ajua yeye ni moto aina gani ambao kwamba huyu ingawa moto, lakini moto huu itakuwa kwake ni hatari, utamuumiza. Huko masala ni marefu, lakini nakupa mfano wa kiakili tu upate kutosheka. Wewe ni udongo, lakini ukipambana na udongo waumia, ukianguka kwenye udongo waumia. Huko